Ikhwani, enyi ndugu zangu, ikhtimu shahra ramadhana bitawbati ila Allah, hitimisheni mwezi wa Ramadhani kwa kutubu kwa Allah, mimma maasihi, kutoka kuacha maasi, katika kutoka kwenye kumuasi, yani kuacha kumuasi. Kama una maasi unayofanya yaache, rudi kwake. Hitimisheni Ramadhani kwa hilo. Wal inabati ilayhi, na kurejea kwake, bifi'li ma yurudhihi, kwa kuyafanya yanayomridhisha. Kwa sababu katika hapa kuna mambo mawili, kuna kuacha na kuna kufanya. Haya yote tunatakiwa sisi tujipambe nayo, kuyaacha yaliyokatazwa na kufanya yaliyoamrishwa. Mtu anaweza kusema mimi mwenyewe sifanyi uzinifu, mimi sinywi pombe, mimi simfitini mtu, sijaua wala sina mpango huo, sina hiki, sina hiki, siibi, sidhulumu mtu, mwenye nipo tu, hata kama si swali, sina neno. Unalo neno maadamu huswali, kwamba wewe ni taqi, hufanyi mambo maovu, lakini mema pia hufanyi. Sasa vipi? Haiwezekani. Mimi maadamu na swali, hayo madhambi mengine hayanudhuru. Yanadhuru. Sina swali bwana, hata kama nafahamu mambo mengine, lakini naswali, namsujudia Mola wangu. Hakuna faida. Faida ipo, lakini itakapokuwa wakumbuka kwamba kuna tauba. Kwa sababu yule ambaye hafanyi si sawa na yule anayefanya mema na kusudia. Na swala ndiyo nguzo kubwa ya dini, ndio mlango sasa. Yaani maadamu wewe uko huko katika swala, basi uko nje ya Uislamu. Mlango ule pale, ingia. Wewe umesimama nje hapo, huingii. Sasa hili ni tatizo. Lazima udumu katika swala. Swala ndiyo kila kitu katika Uislamu. Baada ya shahada ni swala. Kwa hiyo kama swala yako ina matatizo, tubu. Hakikisha swala yako iko sawa sawa. Na ndiyo kitu cha kwanza watakwenda kuhesabiwa watu siku ya Kiyama. Kishafufuliwa tu. Jambo la kwanza, angalieni swala yake iko vipi. Au huyu ana swala, pita huko kushoto. Mazungumzo yatakuja ikiwa swala ipo. Tuangaliwa kuna ile basi ile umesamehewa, ile basi. Lakini wakati huo swala ipo. Swala hakuna, pita huko. Hauna mazungumzo wewe. Fala nuqimu lahum yawm alqiyamati wazna. Kwa sababu kafir. Sasa hili ni jambo la kuliangalia Muislamu. Tumekuwa tunaswali Ramadhani hadi Ramadhani. Ramadhani ikishaisha tutasindikiza kidogo na sita. Safari. Tusubiri mwakani. Si Uislamu. Kwa dumu katika swala yako, ilinde swala yako. Pamoja na hayo, achana na mambo yako ulionayo. Tubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila unapojisikia, unapoona kwamba umeteleza katika maasi, fanya tauba. Usipende kuelekezea vidole watu fulani fulani fulani. Wewe iangalie nafsi yako. Angalia nafsi yako, itengeneze, ikataze juu ya uovu wake. Alafu simama sawa sawa katika mambo mengine. Allah ni mkarimu sana. Utashangaa yale mambo yote yaliyopita nyuma, yote Allah ameyafuta na akayabadilisha akawa mema kwa ule ukweli wako katika nafsi wa kutubia kwake. Allah ni mkarimu, ni shakur. Fa innal insana la yakhlu min al-khata'i wat-taqsir, kwa sababu mtu haepukani na makosa na upungufu. Binadamu huyu hawezi kusalimika na makosa, lazima awe nayo. Sawa. Wa kullu bani adama khata'un, na wanadamu wote ni wenye kunasibishwa na makosa. Wa kullu bani adama khata'un, na wanadamu wote ni wenye kunasibishwa na makosa. Wa khairul khata'in, na bora ya wenye kukosea at-tawwabun, ni wale wenye kutubu. Akakiri kwamba hili ni kosa. Abu laka bi ni'matika alayya, ninakiri neema zako zilizoko juu yangu. Wa abu bi dhambi, ya Allah, mimi ninakiri makosa yangu. Faghfirli, nisamehe. Ni maneno makubwa kabisa ukiyasema. Mimi nakiri haya makosa yangu, ya Rabbi nisamehe mimi. Lakini uwe mkweli katika hayo. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, kwa sababu hakuna anayesamehe dhambi ila wewe. Kwa hiyo kiri makosa yako, omba msamaha. Waneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupa neema mbalimbali, alafu fanya jeuri. Kiri juu ya neema zake, kiri juu ya makosa yako, muombe msamaha, Allah anasamehe.
Waqad hatha Allahu fi kitabihi, na hakika amehimiza Allah kwenye kitabu chake. Wa hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi khitabihi, na amehimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika matamko yake, ala istighfari llahi ta'ala, juu ya kumuomba msamaha Allah aliyakuwa ametukuka, wa taubati ilayhi, na kutubia kwake. Faqala subhana, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, na muombeni, na kwamba muombeni msamaha Mola wenu kisha mtubie kwake. Muombeni msamaha Mola wenu kisha mtubie kwake. Yumatti'ukum mata'an hasana, atakustarehesheni nyinyi kustarehesha kuliko kuwa kuzuri, ila ajalin musamma, mpaka muda maalum. Kuna muda maalum umewekwa wa kuwepo hapa duniani, mtastarehe mpaka muda huo. Wayuti kulli dhi fadlin fadla, na atampa kila mwenye fadhila fadhila yake. Wa in tatawallaw, na mkigeuka mkafanya kibri mkusikia maneno haya, fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir, hakika mimi ninachelea juu yenu adhabu ya siku kubwa. Mabembelezwa na hamna chochote, uwezo wote hamna, lakini bado wabembelezwa. Kama vile mtu wewe maskini, huna kitu, tajiri akuita kubembeleza, chukua bwana pesa hizi, chukua. Utakataa wewe? Ah, mimi sitaki bwana, baki na pesa zako. Chukua bwana, ndugu yangu, waitwa huku waingia huku, hutaki pesa wewe. Waweza hivyo? Na ni kitu kidogo tu. Sasa Allah akubembeleza uombe msamaha. Omba msamaha nikusamehe, omba na nitakustarehesha katika ulimwengu. Utapata amani katika moyo wako, utajisikia furaha mpaka muda maalum utakapofika. Na kama una fadhila, Allah atakuongeza katika fadhila, atakuongezea katika fadhila zake. Sasa anawaambia fanya kibri sasa. Umeambiwa vyote hivyo alafu ujifanye wewe huelewi. Kuna adhabu ya siku kubwa, utajuta. Utajuta kwa nini hukusikiliza maelekezo haya. Fa inni yakhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Qala ta'ala qul innama ana basharun mithlukum, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, hakika si vingine mimi ni mtu. Waambie, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema, anaambiwa Mtume Muhammad atuambie sisi, sema innama ana basharun mithlukum, hakika hapana vingine, mimi ni mtu mfano wenu. Yuha ilayya, ninaletewa wahi kwangu, annama, kwamba mambo yalivyo, ilahukum ilahu wahid, muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja tu. Fastaqimu ilayhi, basi nyookeni kuelekea kwake. Wastaghfiruhu, na muombeni msamaha, muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala subhanahu, na amesema tena subhanahu wa ta'ala, watubu ila Allah, watubu ila Allah jamia, natubieni ya Allah kwa Allah, natubieni kwa Allah nyote kwa pamoja. Ayuha almu'minun, enyi wenye kuamini, la'allakum tuflihun, ili mfaulu, ili mpate kufaulu. Tubieni kwa Allah, mkitaka kufaulu mrudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika waqala subhanahu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah, taubatan nasuha, toba yenye kutakata, si masala ya maskhara. Wafanya madhambi alafu ujisifu kwa madhambi hayo, ukikaa na watu wafurahika, wakumbuka siku fulani nilifanya hivyo kadha kadha kadha, waelezee madhambi huku wafurahi na kujisifu. Si tauba hiyo. Tauba ya kweli ni wewe wasikitika kwa yale yaliyotokea, da, katika nafsi yako, nimefanya hivi mimi, wajuta, na Allah anajua kwamba wajuta, hujuti. At-taubatu an-nadam, toba ni kujuta kwa yale uliyofanya. Sasa wajuta, kwa nini mimi nimefanya yale? Kwa nini sikusimama katika mstari wa sawa sawa siku zote? Ndiyo toba iliyotakata, na kuazimia kwamba wewe hutarudia tena. Mimi sirudii tena kwa haya niliyofanya. Pia vile vile ukajitoa katika maasi ukayaacha sasa. Na katika njia nzuri ya kuyakimbia maasi, kwanza ni kuwakimbia watu wake. Kuna watu ni mashayatini, Shayatinul ins, yani wao ndio wenye vishawishi. Sasa wewe mwenyewe uko sawa sawa, ukishakutana naye tu wakumbuka ile bangi yako uliyovuta miaka 7 iliyopita. Umeacha vipi bwana wewe? Onekana mpumbavu, emlete kidogo, endelea na bangi. Sasa watu hao wa bangi achana nao, wao hawatakufaa. Na siku zote mtu anakuwa kwenye dini ya rafiki yake, almaru ala dini khalilihi, mtu yuko kwenye tabia na dini ya rafiki yake. Yani wewe utakujua kwamba huyu ana tabia gani, tazama rafiki zake ni kina nani. Kama yule mwenyewe yuko alafuti bangi, kama avuti bangi yule atakuwa anakula mirungi, kwa sababu wenzake ni hawa, ndio wenzake hawa. Haiwezekani ukae na watu wa aina fulani alafu wewe tujifanye uko tofauti kabisa. Miaka nenda miaka rudi, uko nao, mko pamoja kila mahali, mnakaa vipi? At-tuyuru ala ashkaliha taqa, ndege siku zote wa aina moja wanaruka pamoja, ndege wa rangi moja wanaruka pamoja. Kwa hiyo ukitaka kujua tabia ya mtu mwangalie rafiki yake nani. Ndiye Mtume swalla salam ametuambia, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, usiulizie kuhusiana na mtu, uliza marafiki zake. Rafiki zake ni kina nani? Rafiki yake fulani fulani, ala kumbe na huyu pia anakunywa pombe. Rafiki zake ni hawa. Kwa hiyo katika njia muhimu sana ya kujiepusha na maasi na kuyakimbia ili upate tauba ya kweli ni kubadilisha marafiki. Achana na marafiki wale waovu, shikamana na marafiki wa haki. Na walilahi alhamdu, ni jambo linawezekana, ni maamuzi tu. Umefahamu? Na njia nyingine ni kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kulazimiana na vikao vya kheri. Majalisi za kheri usiziache, ndio zinazokupa uhai katika nafsi yako. Watu wanapozungumza mambo ya elimu, jambo la dini, wewe kaa nao watu hao, nafsi yako itapata uhai. Na ukiwa na marafiki wazuri watakusaidia kitu kimoja. Wakati mwingine unaona haya, kuona haya kufanya jambo baya, alafu wale wale watu kwa sababu ya uzuri wao wanakukataza, bwana usifanye jambo hili, sio sawa. Wanakuambia vizuri tu. Hiyo ndio kheri ya kutangamana na watu wazuri. Lakini ukijifanya uko peke yako au wajifanya watangamana na watu waovu, lakini wewe humo umo, na maadamu wewe wajua kwamba wafanya mambo mabaya hawa na uko nao, hukumu yenu ni moja katika sheria ya Kiislamu. Yani mathalan wewe wakaa katika vikao ambavyo watu kutwa ni kusengenya watu, wakikaa tu lete mpya mpya ni kusengenya, kuzungumza mambo ya watu na kuwasengenya. Sasa mimi sichangii, nasikiliza, kwa sababu msengenyaji ni yule anayezungumza na msikilizaji. Kama waweza we pinga, kila habari inakuja pinga, hutakaa maskani hiyo, hawatakutaka. Huyu bwana atuharibia mazungumzo yetu, kazi yake kupinga tu. Akianza sio nisema sio kweli, ala sio kweli, haya nini, basi tumlete mwenyewe, mara unachukua mwenyewe, huyu bwana anasema hivi na hivi. Sasa wewe utakuwa ndo mnafiki sasa. Sawa sawa ni wewe ukae uleta na waleta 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 hivyo hivyo. Ndio majlisi za watu wa kusengenya zinavyotaka hivyo. Kinyume cha hivyo utaweza kutafuta maskani nyingine. Unafahamu? Allati tamhu biha ma salafa min dhunubina wayassirna lilyusra wajannibna al-usra واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى برحمتك يا أرحم الراحمين. نعم، kuna swali lolote?
Naam.
Naam, tafadhali Sheikh.
Naulizia sura gani ambayo inafaa kuyakumbuka yale mambo ya jahilia au haifai moja kwa moja, jambo la kwanza. Lakini pia sura gani ambayo inafaa kuzikumbuka neema za Allah, kuzisimulia kwa sura ipi?
Swali zuri kabisa. Inawezekana mtu akakumbuka mambo ya jahilia, watu wakakaa wakayazungumzia katika kujitia katika upumbavu, kwamba sisi tulikuwa katika jahilia na ujinga, tulikuwa tukifanya hivi hivi, lakini si kwa njia ya kufurahikia. Maana kuna watu wanazungumzia jahilia akifurahikia, Kwamba msinione hivi mimi nimetulia sasa hivi, mimi nilikuwa kadha kadha kadha, ataja yale mabaya alikuwa akiyafanya. Si jambo zuri lile. Lakini wakati mwingine kutaka kuonyesha watu neema ambao wako nayo na wao walipopita katika mambo mabaya, kwa kusikitika hilo, ili watu wengine wasipite katika njia hiyo. Masahaba walikuwa wakifanya hivyo. Siku nyingine walikuwa wakikaa baada alfajiri, Mtume صلى الله عليه anakaa mahali na wao wanakaa wanazungumza mambo ya jahilia, watu wanacheka na Mtume saa nyingine anacheka pia, kwamba wakumbuka siku fulani tulifanya hivi katika jambo la jahilia na ile ujinga. Mtu aeleze lile jambo lilivyokuwa, sura mbaya, ili watu ambao hawakupita katika njia hizo wajue neema walionayo, na wao pia waone ile neema waliokuwa nayo kwa wakati ule. Lakini si kusifu, kujisifia kwa mabaya, hili jambo halifai. Katika upande wa neema, yafaa mtu kusimulia neema alizokuwa nazo kwa kitendo, kwa maana ikawa neema ile anayoonyesha kwa watu, anatoa kama ni mali, kama ni ilmu yake anaitoa, kama yani athari ya neema inapatikana kwa watu, anaisimulia kwa vitendo au kwa maneno, itakapokuwa ndani yake hakuna inkisari ya qulubi alfuqara, yani kuzivunja nyoyo za mafakiri. Kama unawakoga hivi, wazungumza neema, lakini lengo lako ni kutaka kuwakoga wale nyoyo zao, kuonyesha kwamba nyinyi si kitu, hamwezi kunipata hapa niliko. Kuna watu wana tabia hizo, kwa atazungumzia yale mambo yake mazuri na neema zake alizokuwa nazo, lakini atapitia mlango amma bi ni'mati rabbik fahaddith, kumbe anataka kuzivunja nyoyo zenu. Sasa ile haitafaa, lakini katika kuonyesha kwamba Allah amekuneemesha katika jambo la kheri, pengine kama mtu ataka kukuiga katika kheri hiyo, basi akuige apate nguvu katika hilo, wawashajiisha watu katika kheri, sawa. Hata katika mavazi, katika kila kitu, ikiwa lengo lako ni kutaka kuzivunja nyoyo za watu, kuonyesha na kujifakharisha, haya ni makosa. Ikiwa vaa kikawaida, kwa maana wavaa kuonyesha athari ya neema kwamba wewe ni munaamun alaik, umeneemeshwa. Na Allah anapenda anapokuneemesha kwa jambo ionekane ile athari ya neema yake kwako. Lakini huna tofauti na mtu fakiri. Wewe una mali, huna tofauti na fakiri. Wavaa ovyo ovyo, wala ovyo ovyo, hujulikani, una neema au huna. Ni kuikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio zuhudi. Naam,
Shehe, nadhani jambo la silimu japokuwa madhambi mengine yako wazi, lakini mengi watu wanapeleka siri. Sasa kwenye kutubia, wakati mwingine ile dhambi umemfanyia mtu
ulimfanyia haki ya mtu.
haki ya
Katika haki ya mtu ni lazima utakhalas naye kwanza. Lakini watu wana tafsiri tofauti katika haki za watu. Kwa mfano, umechukua mali ya mtu, umdhulumu shamba lake au kiwanja chake, pesa zake, hii ni haki yake, watakiwa umrudishie mwenyewe. Au mtake umbembeleze ya kusamehe, bwana, nimechukua ile ardhi ilikuwa ni yako, mimi nilifanya makosa, kwa hiyo nitakulipa, au nisamehe, sina cha kukulipa. Akusamehe mwenyewe kwa sababu ni haki, na Allah hata kusamehe mpaka umalizane na huyu. Pesa kama ni pesa zirudishe kwa mwenyewe, ila atakaposamehe basi nimekusamehe ndugu yangu, imeisha. Umemtukana mtu, umemsema mtu vibaya, ukamvunjia heshima yake, heshima yake umeivunja kwa maneno yako, pengine kwa hamzi au kwa lamzi, kuzungumza kwa namna fulani, kumtweza fulani. Kadhalika utakiwa utakhalas na yeye. Usimwambie unajua nilikusema mimi, nilikusema mimi. Haitoshi. Muombe msamaha kwa lile ambalo limetokea, kama maslaha yako ya kufanya hivyo. Wengine katika wanachuoni wanasema kama maslaha hakuna, basi kile ulichokiharibu pengine labda kitamzidishia chuki, sio vile ulivyomsema, nikija kumwambia kama akajua ndo mimi niliyosema, basi udugu utakufa. Afadhali tuendelee kucheka. Sasa wanasema kama maslahi hayo yatapotea, basi wewe katengue yale uliyosema mahali pale pale.
Katika hali kama hili kayavunje yale. Mimi nilizungumza kitu fulani lakini si sawa. Kisimamie hicho mpaka kienee kama kilivyoenea kile. Mtakase yule ulimchafua. Na kadhalika mtaje kwa wema, mtaje kwa uzuri, na muombe msamaha. Pingine wanawachuoni wanasema pingine kwa hilo Allah akakusamehe. Lakini ile ni haki. Sasa haki iko katika heshima, haki iko kwenye mali, haki iko kwenye damu. Katika sehemu ambazo watu wanavunja haki za watu hakuna kama katika heshima. Mtu anaweza asiibe, asidhulumu, asifanye chochote, wala asiue, wala asimwage damu ya mtu. Lakini hapa kwenye heshima watu wanavunja heshima za watu sana bila ya kujali. Kwa hiyo katika haki za kibinadamu ni lazima umalizane na yule uliyemvunjia haki yake. Na pia sio sawa mtu akwambia mtu akizini na mke wa mtu basi aende kwa mumewe, mwingine tena achukue panga linoe ampelekee, bwana panga hili nisikilize, nitaka kusema haya, shika ili panga kwanza. Haya mimi bwana, waanza kueleza. Sio kweli. Uislamu haukuweka mambo hayo. Uislamu haukuweka mambo hayo. Tubu kwa Allah subhanahu. Hii ni dhambi baina yako wewe na Mola wako. Ni dhambi yako baina yako wewe na Mola wako. Tubu kwa Mola wako. Naam. Yeah.
Rejea kwenye swala la
Mm.
naona kama sura haifanani,
Sura
sura haifanani sura ya kile ambacho alikuwa akifanya masahaba. Kama mtu leo akifanya madhambi akiwa Muislamu alafu akawa
anayesimulia
maana kwamba wao waliposilimu tayari kushapatikana kifutio cha
Alislamu yajibu ma qablahu.
sasa. Leo kwa mtu akazungumza hilo, kuna sura inaweza ikawa tofauti kidogo. Lakini pia katika swala la neema, baadhi ya mufassirin wakitafsiri aya wa ama bi ni'mati rabbika fahaddith, wanazungumza kwamba ni neema ambazo ni amma, lakini hasa inaweza ikawa shida kwa yule ambaye amesema.
Kwa sababu kama kuna inkisari ya kulubi alfuqara haitafaa. Na pia katika hili la kusimulia mambo yaliyopita, watu wanapita katika atwari tofauti na wanaeleza. Ibn al-Qayyim anaeleza safari yake mpaka kuongoka yeye kupitia kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na alikuwa asili yake ni sufi yule. Sufi. Allah akamuongoza kupitia Sheikhul Islam. Sasa mtu anaweza ukaeleza jambo kama hilo kwa ujumla. Na kusudia hivyo kwa maana kwamba hata kabla, hata kama mtu kazaliwa kwenye Uislamu, lakini kuna atwari na marahili alizozipitia, labda tulikuwa katika uhisbia tukifanya hivi na hivi na hivi na hivi, mambo yetu tulikuwa tunafanya hivi hivi, ili watu kuwapa ile sura wapate kufahamu. Lakini hatukusudii madhambi ambayo hasa makosa ambayo ni hasa mtu ameyafanya katika siri yake na Mola wake, akaanza kuyasimulia watu, kujua mimi nilifanya hivi na hivi, akaanza kusimulia, aelezea siku alivyokwenda kuiba na namna alivyo, mbinu alizozitumia. Sasa kuna faida gani katika hilo? Wajihadhiri. Allah amekusitiri, stiri nafsi yako. Ukifanya dhambi Allah akakusitiri, stiri nafsi yako, usieleze watu, wajifedhesha. Hawa ndio almujahirun. Mtu afanya madhambi usiku au katika siri yake, asubuhi anakuja kusimulia, awaelezea watu namna alivyofanya, ajifedhesha mbele za watu. Yatosha jamani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.